Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale mlipo duniani. Karibuni sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji wetu kuweza kufahamu masuala mazima ya usafiri, ubora wa chombo, usalama wa chombo, usalama wa abiria, usalama wa mizigo. Sasa kwa kutambua hayo yote na mengine mengi, leo hapa nipo katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, katika moja ya kituo kikubwa kabisa cha ukaguzi wa magari. Hiki hapa kinaitwa Vehicle Inspection Center, ambapo utapata fursa ya kuweza kutazamiwa gari lako kwamba lina changamoto zipi, shida yake ikoje, lina ubora wa kiasi gani, hayo yote na mengine mengi kwa mitambo ya kisasa kabisa, ambapo gari lako litaingizwa katika mitambo hiyo, litakaguliwa kwa mashine ama kwa kompyuta, alafu baada ya hapo utaprintiwa ripoti ambayo itaainisha changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye gari lako. Lakini hilo tu halitoshi, utapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wataalamu watakushauri nini urekebishe, nini ufanye. Baada ya hapo utaleta tena, alafu atakwambia mambo barabara kama ikiwa kama gari hilo limerekebishwa vile inavyostahili. Mimi ni Benjamin Mzinga, kuwa nami hapa. Kubwa zaidi leo tunazungumzia basi liko nyuma hapo, usalama kwa vyombo vya usafiri na hasa kwa abiria pamoja na mizigo na dereva kwa ujumla wake na watumiaji wengine barabara. Tunafanyaje ili kuweza kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika na hasa tukizingatia usalama? Haya ndio mambo ya msingi ambayo leo tutakwenda kuzungumza hapa. Nitakuwa naye mtaalam hapa, Mhandisi Christian na Bora. Endelea kuwa nasi. Haya, niko naye hapa mtaalam sasa kutokea Chuo cha Taifa.
Kwanza ni kushukuru Bwana Mzinga kwa swali zuri, lakini pia nipende tu kuongea na watazamaji, lakini hayatakuwa na.
Uelewa wa driver, tabia yake mwenyewe inatuletea shida sana katika vyombo vya usafiri. Kwa hiyo kwa kweli kwa ajali ni jambo hili ni mtambuka, ni pana sana. Kila mtu anamrushia mwenzake mkono, unasema hapana, polisi hajafanya, vyombo vya usalama havijafanya, barabara ni mbovu, sijui magari hayakutengenezwa vizuri, dereva mwenyewe alikuwa anaendesha tu kwa anatafuna labda majani fulani au amekunywa. Sasa hivi vyote tunaviwezeje? Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kupanda kuweza kuangalia solve namna gani haya matatizo. Lakini kiuhalisia gari nia yetu ilikuwa ni chombo au abiria atoke sehemu moja pamoja na mzigo wake wafike sehemu nyingine salama pasipokuwa na ajali.
Unajua umeongea katika mapana yake na umeelezea sababu ziko nyingi. Tunapokuja kwenye swala la ajali za barabarani, hata nyinyi wataalamu mmekuwa mkizungumza hivyo kwamba moja sababu kubwa ni makosa ya kibinadamu, umeainisha hapa, kuna ubovu wa chombo, lakini na masuala ya mazingira na miundombinu husika. Tukizungumzia ubovu wa chombo, mara nyingine tunazungumzia katika namna ambavyo gari kwa maana ukaguzi, lakini si mara nyingi sana tumetazama ndani, hali muonekano wa gari ndani. Kwa maana nataka nijue leo mtaalamu niambie, usalama unaanzia unaishia tu kwenye engine, unaishia kwenye magurudumu, ama usalama unaweza usalama hata ndani ambapo abiria anakaa? Mara nyingine kumekuwa na changamoto, usalama unaangaziwa kwa magari madogo kwa abiria, kafunga mkanda yule abiria mbele, wa nyuma hata asipofunga mkanda sawa. Kwa baadhi ya tumekuwa tukiona anaulizwa wa mbele. Wakati mwingine kwenye daladala hizi unakuta Tunapakatana, lakini wakati mwingine tunabeba mizigo ndani ya chombo. Nyinyi wataalam mnasemaje katika hili kwamba hakuna shida ili mradi tu dereva akiwa na mwendo mdogo, ama mnashauri nini hasa kutokana na hili ambalo tumekuwa tukilishuhudia wakati mwingine?
Ni kweli kwamba kama ulivyosema, sisi na maisha yetu haya, kwanza siti ya watu wa 4 nataka mkae watu watano. Yaani mara nyingi sana, kwa sababu umeitwa mnaenda kwenye shughuli, Mzinga atatoka na mtoto, huyu naye atatoka na mtoto. Hasa wale tayari ni abiria na kisheria atakiwa apewe siti yake. Kwa hiyo mwisho wake mtakuwa mmejaribu kubanana angalau mna yule aweze kukaa. Idadi imeongezeka.
Kwa kupakata mtoto, kubanana watatu akae katikati si sahihi kiusalama.
Sio sahihi kwa sababu mtoto apewe.
Mtoto apewe siti yake.
Kwa mfano akishakuwa na kuanzia miaka 2 kwenda juu, mtoto ambaye anaweza akakaa kwenye kiti, kuna viti maalum kwa ajili ya watoto. Na vile tunakuwa kukaa navyo kwenye magari, angalau mtoto afungwe vizuri akae kwenye kiti. Lakini kwa mfano mtoto anayenyonyeshwa, unakuta kwamba mama akikaa, ule mkanda una nafasi ya kumruhusu hata mtoto ule mkanda umpitie. Anatakiwa tu kuweka supporting instrument, lakini at least mtoto awe amekumbatiwa na mkanda, kama anaangalia mbele au wakati ananyonyeshwa pengine, lakini mama aweze kumkumbatia mtoto au mzazi aweze kumkumbatia mtoto. Niseme sio mama, lakini hata baba na sisi tuna, kwa hiyo ni kazi yetu pia. Kwa hiyo kuna ule mkanda unakupa hiyo room ya kukulinda wewe na ule mtoto mdogo. Lakini akishafika umri ambao sasa hata wenyewe huwezi kumpakata, atakuwa ni mzigo kwako. Anatakiwa akae kwenye siti yake. Na ile siti na mkanda. Ni wewe mlezi au mzazi kuhakikisha kwamba huyu mtoto mkanda umemkaa vizuri, yani hapati changamoto. Lakini hayo yote ni usalama. Lakini sisi tunakuta kwamba siti tunazokalia hata kama mikanda iko miwili, sasa ule mtu watatu mnamfungeje? Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tuna hiyo, lakini pia tuna mizigo tunabeba. Magari yetu yameundwa kwa minajili ya kutusaidia kubeba hiyo mizigo. Na ukiangalia unapoingia kwenye gari, ndani ya gari kuna staff carrier. Hii staff carrier ni ya kuweka vile vifurushi vidogo vidogo ambalo ni vilaini, kwa sababu viko juu ya kichwa. Na wakati mwingine unakuta kwamba iko wazi tu wala haijafungwa. Kwa hiyo vile vifurushi vinakaa kule, tunaamini kwamba at least hata kama kikitokea kimedondoka sio cha kuumiza mtu kichwa. Lakini watu wengi utashangaa unaingia ndani ya kwenye gari na briefcase. Ile briefcase ukiangalia nje mwake ni chuma tu, ni hard material, na tunaweka kwenye staff carrier. Lakini hapana, kuna wakati mwingine umenunua box lako mbili za tile, unaenda zako Moshi, ukasema sasa hili siwezi kuweka kule kwenye buti, kwa hiyo unaingia nao unaenda kuweka chini ya siti. Sawa, utaweka pale, omba Mungu mfike salama. Lakini ikitokea kupinduka, ikitokea chochote kile, hiyo ni silaha. Lakini haikuundwa kwa ajili ya kukaa kwenye ndani ya gari. Lakini magari ukiangalia sasa hivi magari mengi tumeweka buti chini. Kule ndiko tunakoweka mizigo, kwa sababu haina maingiliano yoyote na abiria. Magari siku za nyuma tulikuwa tuna carrier ya juu, tulikuwa tunaweka mizigo kule kwenye carrier. Hayo yote ni kupunguza vyanzo vikubwa vya ajali, kwa maana unamtenga abiria na mweka mbali na mizigo ambayo inaweza ikawa na chochote kile. Kwa hiyo hali halisi magari haya wataalamu wameangalia hivyo vyote, kwamba abiria anatakiwa akae sehemu huru pa kumtosha, ana vitu vinavyomdhibiti vya kiusalama, lakini ondoa viashiria vingine vinavyosababisha ajali wakati gari inatembea. Barabara ina mambo mengi. Sasa chukua mfano, kama kuna mzigo umo kwenye gari haukufungwa, ikatokea uso kwa uso au akakanyaga breki kwa nguvu kubwa sana, ule mzigo utatembea kwa sababu haujafungwa. Kwa hiyo kama uko chini ya siti utatembea kwenda kuumiza miguu kule, itakata watu miguu kama ina sharp edge, kama ina ncha kali. Lakini pia kama iko kwenye carrier pale, wakati ule inaweza ikakimbia alafu ikaanguka, au wakati wa kupinduka sasa gari nasema imeroll, imepinduka upande. Sasa kumbuka ile mizigo sasa inakuja kuwakandamiza ninyi na itazidi kuwaumiza na kuwaharibu zaidi.
Sasa bwana, hapa hili ni moja kati ya mabasi ambayo wanayo hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa muonekano inaonekana vizuri, kwa muonekano wataalamu unajua wana mambo mengi, wanaweza kuambia gari lina muonekano mzuri bodi, lakini ndani kuna hiki na hiki. Mambo ya wataalamu bwana, usimalize sentensi, sema lina muonekano, ila mtaalamu atatuambia.
Matumizi halali ya mikanda katika hili basi letu. Kama nilivyosema pale mwanzoni, basi hili lina aina mbili ya mikanda, na kuna mkanda wa kwanza ni mkanda wa kiti cha dereva, tunaita mkanda wa kiusalama, the seats safety seat belt, ambao ndio mkanda huu. Huu mkanda unatembea kwa kadri utakavyoenda kuutumia. Kama hapa sasa hivi nautumia, unakwenda ninavyotaka, na mkanda huu una lock yake ipo na nitaufunga moja kwa moja. Unavyoona huu mkanda umepita kutoka kwenye juu ya bega ukaja ukakatisha kwenye tumbo au katikati ya kifua na tumbo. Hii ni sehemu kubwa sana ambayo wakati wa ajali huwa ndio inayotembea, kwa sababu inapotokea shida unaweza ukaenda nyuma au la ukaweza ukaenda mbele. Sasa huu hapa ni sehemu ambayo inatembea. Hii sehemu tunataka kuisitiri, lakini kumbuka wakati wowote egemeo liko katikati kwenye nyonga. Inapotokea ajali, cha kwanza inaenda kutembea mbele ni kichwa. Kwa hiyo mkanda huu unatumika kwa ajili ya kuzuia kiwiliwili chote hiki kufika kichwani kisiende. Sasa kinatokea kitu gani? Inapotokea ajali, kwa sababu ni ghafla gari itafunga breki, ilikuwa kwenye mwendo wa kasi. Ile inapotokea sasa, huu mkanda mwanzoni unavyotembea hivi, kwa sababu kuna amani. Inapokuwa kuna dharura, huu mkanda hautatembea. Hapo unatembea kwa sababu kuna amani. Lakini inapotokea chochote chile cha dharura, ukienda huu mkanda hautatembea. Sana sana unakuwa unakuzidi kukubana wewe kwenye siti, unazidi kukushikilia ili hii kiwiliwili chako kiwe kimekuwa na egemeo au kimeshikiliwa na siti ulioegemea. Kwa hiyo huu inaitwa safety belt, na mkanda huu kwa madereva, kwenye kiti cha dereva ni wa lazima. Hili sio swala la hiari, upo kisheria kwamba mkanda wa dereva ni lazima uwe safety, ambao wakati wowote inapotokea shida basi umlinde dereva asije akapita mbele kwenda kuumia, kwa sababu atapita mbele ya kioo. Huu ni mkanda wa kwanza. Na mkanda huu kwenye magari ya kisasa sasa hivi, magari mengi ambayo ni modern wameenda kuweka sasa huu mkanda wa safety belt kwenye siti za abiria wetu. Sasa tatizo ambalo lipo kwa madereva wengi na abiria ni kwamba huu mkanda tunaona kama unatuchosha. Yaani hutaki hii shida unayoiona, lakini laiti ungelijua unaweza ukapita mbele ya kioo au unaweza ukafa kwa sababu tu ya kukosa huu mkanda. Basi unakuta gari inatembea, dereva ataachia mkanda, ataendelea kuendesha gari kama kawaida na anajiamini sana. Hivyo hivyo pia na kwa abiria, anaachia, anaendelea kukaa akipiga story, akiangalia WhatsApp au akiangalia video kwenye gari. Lakini inavyokuja kutokea sasa shida mbele, kwanza akili kuutafuta huu mkanda haitakuja kirahisi namna hiyo, kwa sababu ni kitendo cha sekunde tu. Lakini wakati huo pia huu mkanda hautaweza kukuruhusu tena, kwa sababu umeshajiloki kule ndani, kuna mota kiasi kwamba utauvuta hautavutika. Unataka kwa haraka na mkanda ndio umeshajishika. Hivyo utabaki wewe sasa kuhangaika wewe na ajali inakukabili. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata majeruhi wengi, tunapata vifo vingi kwa sababu ya kitu kidogo sana kinachoitwa mkanda huu ambao upo, lakini hatupendi kuutumia kwa sababu ya kutafuta uhuru binafsi ambao kwetu sisi ni matatizo makubwa. Hivyo tunazidi kuwaasa watazamaji wasipate kuona kama huu mkanda unawachosha, bali ni kwa ajili yake mwenyewe, wala si kwa ajili ya trafiki. Tumekuwa tukiona madereva wengi wakiona trafiki sasa ataanza kuutafuta haraka, huku anaendesha gari, huku anatafuta mkanda aweze kufunga, lakini unamdanganya trafiki ambaye angefia kwenye ajali au angepata majeraha makubwa ni wewe, wala si trafiki ambayo yuko barabarani. Kwa sasa baada ya kuangalia ule mkanda ambao tumesema ni wa lazima kwa sababu ya kiti cha dereva, tunakuja sasa kwenye upande wa abiria. Hii ni passengers compartment ambapo tunakaa abiria. Gari ina size tofauti tofauti. Kuna gari inabeba watu 18, kuna watu 21, kuna watu 27, 45.
Alafu ghafla inaenda kusimama. Mbele yangu kuna hiki kiti ambacho kiko mahali hapa. Moja kwa moja hiki kichwa kitaenda kugonga kwenye hiki kiti na nitapata hasara mimi kwa sababu nitaumia kichwa na pengine chochote kinaweza katokea. Hivyo huu mkanda hauna tofauti na ule wa dereva. Kwa hiyo katika amani utatembea kama kawaida, lakini inapokuja shida, unaona huu mkanda umenibana hapa, hauwezi kutembea. Katika hali ya kawaida unakwenda, lakini inapokuja kutokea shida ghafla amekanyaga breki, basi huu mkanda hautatembea, utakuwa umenishikia kwenye kiti. Hivyo sintaweza kwenda mbele na utakuwa umenilinda kichwa changu kisigonge kiti kilichofuata. Lakini kumbuka, kushoto kwangu kuna abiria, kulia kwangu kuna abiria, au kuna kioo kabisa kiko huku pembeni, au kushoto kwangu kuna abiria mwingine amekaa. Hasa imenishikia mahali pale pale kiasi kwamba sintaweza kwenda kushoto, kulia wala kwenda kushoto. Ila katika hili, kwenye mabasi mengi au magari mapya ya kisasa wamejaribu kuweka mikanda hii, ni safety belt hivyo hivyo, lakini ile mikanda inatoka hapa chini kupita kwenye hapa katikati ya kiwiliwili na nyonga, inakuja kuzama upande wa kushoto au wa kulia. Sasa mikanda hii tofauti na mkanda tuliokuonyesha ni kwamba ile inaruhusu kiwiliwili kwenda mbele, kwenda kushoto au kulia, kwa sababu haujawa na egemeo kwenye kiti. Ule mkanda utauona kwenye mabasi mengi sasa hivi unatoka tu kushoto unapita kulia, lakini kwenye nyonga hapa chini kama ulivyofunga kwenye mkanda wa suruali. Hivyo utakulinda tu wewe usiondoke kwenye kiti mzima, lakini hautakulinda kichwa wala hautalinda mwili wako kutembea. Kuna jambo ambalo uliuliza kuhusu tunasafiri na mizigo kwenye gari letu. Sasa hili nipende tu kusema sasa machache kwa ajili ya magari tuliyoko nayo katika kutoa huduma. Ukiangalia sana hapa mjini utakuta sisi wengi tumekuja kutoka sehemu mbalimbali na tunapata shida tunavyofiwa na ndugu zetu, na tunapenda sasa kuenda kuwahifadhi kule tulikotoka. Kama utakuwa wewe pia ni shahidi kwamba magari mengi yanayosafirisha marehemu sio magari maalum kwenda safari ya mbali. Hapa mjini sawa yapo, lakini yale ya final, lakini yanayoenda mbali unakuta tunafika mahali tunang'oa siti tatu au siti mbili, alafu tunaweka ile jeneza mahali pale. Tuliongea kuhusu mizigo ndani ya eneo la abiria. Ni kweli ile jeneza tunaliweka, lakini angalia magari yote, hakuna gari lenye mkanda wa kufunga lile jeneza mahali pale. Huo ni mfano tu, au mzigo mwingine wowote ambao umewekwa ndani ya gari, hatuna mkanda wa kufunga. Hivyo huwa tunafanya, tunang'oa hizi siti, tunaweka siti pale chini, tunalaza, tunaweka jeneza pale juu. Kwa hiyo ukiangalia hata ajali ya Tanga ilivyotokea, ile jeneza nalo ilikuwa ni silaha kubwa sana ya kuweza kuangamiza baadhi ya watu katika lile gari. Hivyo utaona kwamba tunatakiwa kuangalia haya magari kwa jicho la ziada, kwamba basi kama linatoa hiyo huduma, basi liwekewe provision kwa ajili ya kuwa na mikanda angalau ya kufungia lile sanduku mahali pale.
Mimi ni Benjamin Mzinga kwa niaba ya mpiga picha wangu Fred Bepo pamoja na mhariri wa kipindi hiki, tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji ulio vipindi vinavyofuata. Tumefikia tamati ya kipindi hichi ambacho tumekuwa tukiangazia usalama wa chombo cha usafiri hasa kwa abiria, mizigo, dereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.